Fukuza huko. Hello. How are you, my people? Welcome back to my YouTube channel. Tumewatoa leo Sasso wetu nje. Wapandishe huko. Tumewatoa nje, tumeanza kuwafundisha kula majani. Kwa hiyo tumewatoa nje ya bustani, unaweza ukaona mboga mboga kule mbele ili wajifunze kula mboga mboga. Ingawa wanashangaa shangaa, yani wao wanang'ang'ania tu kwenye vyombo na chakula. Unaweza ukawaona wanang'ang'ania tu vyombo na chakula, hawataki kumuvu. Haya, mwingine aende kule, wewe simama kule, wewe njoo huku, wafukuze aende hivi, wapelekeni kule kwenye mboga. Bado hawajui mboga mboga hawa, wafukuze hawa, wafukuze hawa, wafukuze hawa. Sihangaike na mmoja, hangaika na wengi. Wafukuze hawa, peleka kule juu. Tunawafundisha kula mboga, sababu mboga pia inachangia sana kuku kukua haraka. Kwa hivi tumewatoa nje kwa mara ya kwanza na wanashangaa mazingira. Pandishe juu. Tena na mmoja, nenda nao hao wengi. Vyombo vya chakula hivi mvitoe, hivi vyombo vya chakula mvitoe. Ni waoga hata kutembea kwa sababu wamezoea kukaa kule juu kwenye wavu. Kwa hiyo hapa chini hawaelewi elewi kabisa. Ni waoga hata kutembea. Kwa hiyo wengine wanakaa wanaokota okota, wengine wanalala kwenye vumbi humu, na ndo lengo letu la kuwatoa nje. Ndio maana unaona tunahangaika nao. Taua kuku huyo. Pandisheni kule juu, pandisheni kule juu, pandisheni kule juu. Nenda huko, pandisheni kule juu. Kwa hiyo unaona wale kule wameshajichagulia mazingira ya kukaa kule juu. Unaona timu kubwa ile kule, hao huku bado hawajaelewa elewa hawa. Wanazunguka zunguka tu, hata kutembea tembea humu, yani kwenye ardhi hivi kutembea kwao ni shida, kwa sababu wamezoea kukaa kwenye wavu, na kule kwenye wavu wanatembea staili fulani kama wananyata hivi. Na mboga zenyewe wanazishangaa, sio kwamba wanazielewa. Unaona kama hawa wamekaa tu kwenye mboga hapo wanaiangalia tu. Unaona wengine hawa wanakimbia kimbia humu. Sisi tumeweka mboga mboga hapa ili kwamba waweze kula kula kidogo, lakini wengi wako interested na kuokota okota vijidudu sio vinini, wanajua wenyewe wanavyookota. Lakini lengo letu sisi ni kwamba wajifunze kula mboga mboga, sababu mboga mboga ni muhimu sana kwa kuku. Hawa ni wale Sasso. Washike wengine warudishe huku juu, kama wanasumbua washike. Yaani hawawaelewi hapa, wanaona tu kama mnawasumbua. Karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ambavyo mnaona wanaendelea kula kula na mboga mboga ndo kama hivi. Huyu ndo kajificha kabisa hapa, yani kashachoka. Wakitembea tu kidogo wanakuwa wamechoka sana. Yaani huyu hapa nikachoka sana, hawezi hata tena kutembea. Hapa hata ukitaka kumshika unamshika tu kwa urahisi. Naweza ukaona wale kule. Unaona wamekaa wametulia kabisa hapa. Hawana hata pressure.
Usiwarushe bwana, utawaumiza. Hawa ndo wale saso wetu wale. Naona wengine wanajificha kwenye maboga humu, wengine ndo kama hawa wametulia, wameanza kutifua vumbi hapa, hawana hata wasiwasi. Wengine wamejificha ndani ya mboga mboga kule, unaona wale wamechoka hawaelewi kwamba hawa watu leo sasa wanatufanya nini hawa, wanatupeleka wapi hawa? Mbona mambo hayo? Yaani hapa mimi nawaharibia kijiwe. Unaona hapa mimi nawaharibia kijiwe. Waacheni sasa, watoe huko walete huko, wasiharibu hizo pilipili hizo. Unaweza ukaona wengine wamejificha chini ya mboga mboga mle, unaona wale yaani ni wamechoka, utafikiri wametoka safari ndefu. Hii mboga inaweza ikachumwa sasa, hii ipunguzwe tena hii. Mimi nawafuata wao, wao wananikimbia. Hivyo vyombo vyao vya maji naona vingine havina maji. Hebu wekeni maji bwana. Hawajui mboga wa jamaa. Wangekuwa wale wakubwa wale tuwatoe hapa, mbona dakika chache tu mboga yote kwisha, vinabaki vijiti. Sasa hawa mpaka wafunge miezi miwili, wakianza mwezi wa tatu ndo wataanza kujua kuna ladha kwenye mboga. Ukiwatoa wale wa katikati wale, wote hapa panakuwa flat. We wasiende kwenye pilipili. Huo mpira toka ulipoingia ndo huko hapo hapo tu. Ah, toa bwana, ameshakaa sana maji hapo. You see? Tunawafundisha kucheza nje. Nakula mboga mboga, lakini mboga mboga zenyewe hawana hata mpango nazo, wanadonoa tu kwenye vumbi, msio wanaokota nini huko. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Hawa ndo sasa wetu jameni, wana mwezi mmoja na wiki, hawa wana wiki 5. Yesu. Wengine wamejificha kule, nishachoka kuzunguka mimi kuwafuata, acha tu waendelee kujificha. Vyombo vya chakula virudi ndani. Vyombo vya chakula virudi ndani, hata maji yarudi ndani, watakunywa watakapoingia ndani. Hapa wacha wacheze kwanza, miao iishe. Wengine wamejificha kule kwenye mboga kule, hata wadonoi mboga, wanaokota sijui vitu gani chini wanatafuta sehemu yenye kivuli ndo wanakaa, hawana time, hawana time na mboga yetu, hawana time na mboga yetu wajemeni. Oh.
Napenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tuko na maparachichi, tuko na mandizi. Weka juu upanga vizuri na hayo maji watakapoingia tu watayashambulia. Na mboga hizo zote hizo hawana time nazo, nyingine ziko upande ule kule, na hapa bado tunaendelea kujaza mboga nyingine. Nawapenda sana jamani, asante sana kwa kwenu kwa kutembelea chaneli yangu, ila naomba msubscribe jamani. Watu wanaingia chaneli yangu wanaangalia, wanajifunza, wananiuliza maswali na wajibu, wanaomba namba nawapa, lakini hawasubscribe. Naomba msubscribe jamani, tafadhali msubscribe. Yaani ukisubscribe unakuwa umenitia moyo sana. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Alika marafiki, alika ndugu waendelee kuja ili tuweze kufanya mambo mazuri mazuri kama haya. Naona wanajificha chini ya mboga mboga kule, mboga mboga zenyewe hawataki kula. Kazi kweli kweli. Love you my people. Ciao.